Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu. Nikukaribishe tena katika kipindi kingine kizuri kabisa tunapoenda kujifunza neno la Mungu, na ni upo ujumbe mzuri kabisa kwa ajili yako. Tunaendelea kujifunza na ninamshukuru Mungu kwa hii nafasi ya muhimu kabisa Mungu aliyonipa kusimama mbele yako. Basi niombe. Asante Mungu, ninakushukuru. Asante kwa kuwa unatukusudia yaliyo mema Baba. Ninaalika uwepo wako mahali hapa Bwana. Jidhihirishe sawasawa na mapenzi yako. E Mungu, ninakutukuza na kukuinua katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe wa leo nasema sababu zinazosababisha mtu kushuka kiroho. Naposema kushuka kiroho namaanisha kupungukiwa na nguvu za kimungu au kupungukiwa na ile neema ya kusimama ama kuwa na ibada ama kuwa na maombi. Huyu mtu anayepungukiwa na hivyo vitu basi huwa tunasema ameshuka kiroho. Yaani anabadilishwa kutoka ile sehemu aliyokuwepo ya kwanza kuwa mtu mwenye bidii, na badala yake unaweza ukaona ile kasi inapungua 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 inapungua, na mwisho wa siku mtu anakuwa amepotea kabisa. Basi sababu ziko nyingi, lakini ziko chache ambazo nitazizungumza kulingana na muda nilionao. Naamini utabarikiwa. Basi ziko sababu nyingi ambazo zinasababisha mtu akashuka kiroho ama akapungukiwa na neema fulani ya Mungu ndani yake ama nguvu za Mungu. Na tunapozizungumzia hizi sababu, kusudi kubwa kabisa ili mtu ainuke upya, aanze upya, atamani tena kurudi kwenye ile nafasi yake ambayo alikuwepo na Mungu, kutengeneza ushirika mzuri na Mungu, kubaki kwenye lile kusudi la Mungu. Maanake tunapojua kwamba kumbe hapa tulikosea, basi inatupa nafasi ya kurudi mbele za Mungu kwa toba na kutengeneza ili tuweze kurudi kwenye ile nafasi ambayo Mungu anatuwazia ama ambayo inatuwezesha sisi kuwa watu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ziko sababu nyingi sana, lakini sababu ya kwanza kabisa ambayo nitaizungumza inayosababisha watu wengi wanashindwa kusimama kwenye nafasi zao na kupelekea kuanguka kiroho. Nakuta mtu ni mtumishi wa Mungu, labda mwimbaji, lakini unakuta taratibu ile kasi inapungua na mwisho wa siku anakuwa haimbi tena. Unakuta alikuwa ni mwalimu mzuri, alikuwa anapenda ibada, lakini badala yake unakuta vile vitu havipo. Hivi vitu vyote vinatunzwa, lakini pia vinahitaji kutengenezwa. Ndio maana usipovifuatilia kuviweka katika ile nafasi, basi huwa vinapotea. Hata kalama pia huwa zinaondoka. Kwa hivyo ni vizuri kufuatilia hili somo ili liweze kukusaidia. Yamkini kuna mahali ulishuka, basi uweze kuinuka tena na kutengeneza na Mungu. Haleluya. Basi ziko sababu nyingi kabisa, lakini sababu ya kwanza ni uvivu. Uvivu ni kama uzembe, japokuwa zinaweza zikawa na maana tofauti. Sasa mtu mvivu, yani ambaye anakuwa muda wote amechoka, hawezi, anashindwa kusimama kwenye nafasi yake kuomba. Unakuta anapotaka kuomba usingizi unakuja mzito. Unakuta lile jambo ambalo anakuwa amelipanga wakati huo alifanye, hawezi tena kulifanya kwa wakati huo. Na sifa mwingine ya huyu mtu mvivu, unakuta wakati mwingine mambo ya msingi anatakiwa yafanye, lakini yeye unakuta yuko bize, labda na simu, yuko bize ana chat, muda ambao anatakiwa aende ibada, yeye huo muda yuko bize na chatting, umeona? Au anazurura zurura tu, hana kazi ya msingi anayofanya. Yaani hana sababu.
Yaani vyote hivyo ni vikwazo tu ambavyo shetani anaviweka mtu ashindwe kusimama kiroho, badala yake anawekewa uzembe uzembe, na mwisho wa siku hakuna analolifanya la msingi. Kwa hiyo ukifuatilia unakuta yuko busy na movie, kwenye TV yuko lazi akae masaa yote, lakini mpe neno la Mungu asome, hawezi kusoma hata kimoja. Kwa hiyo sasa uvivu ni nguvu ambayo inasababisha mtu ashindwe kusimama kiroho. Sasa kinyume na uvivu ni hodari. Maanake ili uinuke kiroho lazima uhakikishe unapingana na hii roho ya uvivu, uweze kusimama kumtafuta Mungu, uweze kumuona Mungu, uweze kusimama katika zamu yako. Lazima upingane na hizi roho za usingizi, upingane na hizi roho za muda wote umechoka, upingane na hizi roho wenzako wanasali, wewe uko busy na chatting kwenye magrupu, wewe una magrupu yote na magrupu yenyewe hayana maana yoyote, mengi yanapoteza muda wako tu, unakuta vitu vinavyotumwa mule wala havifai wala havikusaidii mahali popote.